Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nadhani kwa jinsi anavyokwenda, mnavyomsikia na timu yake, sisi wadau wa elimu hakuna shaka kwamba tunaona sekta ya elimu ipo mikononi salama sana. Jambo la pili ni washukuru sana wadau wote kwa maoni mazito. Niungane naye Mheshimiwa Waziri kuwashukuruni. Na mimi nimesikiliza hapa, sikuwepo kundi la kwanza, lakini nimesikiliza makundi yaliyobaki yote. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, nimekuwa kwenye sekta hii kwa muda mrefu kidogo. Ile ya Makweta nilikuwa bado mdogo kidogo, kwa hiyo sina lakini sikumbuki katika miaka hivi karibuni kama tumewahi kuwa na forum ya elimu iliyokusanya wadau wa elimu wote muhimu kwa kiwango hiki. Unakutana na ma-VC karibu wote wapo hapa. This is not usual. Lakini wadau wote ambao wamefika hapa, hili ni jambo kubwa ambalo limelifanya, limeandika historia katika sekta yetu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na kuwapongezeni sana. La tatu ni washukuru nyie kwa sababu sisi kama wabunge mmetupa nyenzo ya kufanyia kazi. Sisi wabunge nyenzo yetu ya kufanyia kazi mojawapo ni maoni na matamanio ya wananchi. Kwa kazi yetu kubwa tunachukua maoni yenu hapa, tutamzongazonga Mheshimiwa Waziri kuona kwamba yameingia ndani ya hizi nyaraka mbili. Na pale ambapo hawajachukua watushawishi kwa nini lile oni limefanya nini, limeondolewa. Jambo la pili na la tatu ni swala sasa la utekelezaji. Sisi mmetupa nyenzo pia. Kazi yetu ni kuona kwamba tunaisimamia serikali inatekeleza haya mambo mazuri ambayo yapo kwenye rasimu na haya ambayo mambo mmeyatoa. Na bahati nzuri tunayo fursa. Fursa katika jambo hili, fursa kubwa kuliko yote ni utashi wa Mheshimiwa Rais. Hili nadhani ndo, na Mheshimiwa Waziri, mimi nikusihi uendelee kuitumia hii kama fursa, kwa sababu sisi tunafahamu Profesa Mchome yupo hapa. Sera ilikuwepo tangu mwaka 2014, 8 years ago hatukutekeleza. Lakini sababu zipo nyingi za msingi kwa nini hatukutekeleza, lakini mojawapo ni utashi wa kiuongozi na utashi wa kisiasa na ujasiri wa kutekeleza jambo gumu. Sasa tumepata Mheshimiwa Rais hapa mwenye utashi na ujasiri wa kusukuma mambo magumu likiwepo hili. Lakini Mheshimiwa Rais ana bahati, amempata mtu wa kusimamia makini sana. Sisi ambao tupo kwenye sekta tumekaa naye chuo kikuu tunamfahamu vizuri, umakini wake, uelewa wake. Tunaamini jambo hili litakwenda vizuri katika miaka 5 10 ijayo, elimu yetu itakuwa imebadilika. Na msiwe na ubaya wa elimu, sio kama kujenga nyumba. Msitarajie sasa mwaka 2024 25 mwanzo kuuliza matokeo ya elimu. Haipo hivyo. Elimu hii matokeo yake tutakuja kuyaona pengine Mheshimiwa Samia hayupo madarakani wala Mkenda sio waziri tena. Ndio uzuri na ubaya wa elimu. Miaka 5 10 ijayo ndio mnaanza kuona matunda yake. La mwisho na mimi niwatoe shaka. Amesema vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Elimu ina malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni lile la kibinadamu, tunaita non-instrumental goal of education. Lengo la kwanza la elimu ni kujua. Yaani binadamu tofauti yake na wanyama ni kwamba binadamu anapenda kujua. Kwa hivyo elimu lazima imwezeshe anayepita katika elimu ajue, bila kujali ile analijua linatumika au halitumiki. Hata kujua tu kwamba Afrika kuna nchi 54, kwa nini inakusaidia nini? Unaijulia nini sasa hivi? Kwamba kuna nchi 54 basi, kwamba ng'ombe ana miguu minne basi, kwamba kwa sababu watu siku wanaanza kuhoji, wanaanza kuanza kwenye mitandao. Sasa watu wanaanza kusoma grasshopper wa nini? Elimu lengo lake kubwa kuliko yote ni non instrumental, watu wajue ili wawe binadamu kamili. Wasipojua ubinadamu unapungua. Na ya pili sasa ndio tunaita elimu tumizi, instrumental goal of education. Ndio sasa mambo ya amani na nini ambayo tumeyazungumza hapa. Na kwa duniani elimu timizi ni asilimia 40 au chini. Kwa elimu timizi haijawahi kuzidi elimu kujua.
Kwa hiyo jamani, msije mkakaa hapa mnaanza kuhoji vitu vingine. Sasa la nini? Nimeona kama mtu anahoji kwa nini tusome evolution. I say utakuwa nchi ya ajabu kama watoto wenu hawajui binadamu wameanzia wapi. Lazima watoto wasome evolution ili wakienda kufundishwa dini kule na kina Mackenzie waweze kuchallenge. Waambie mtu akuumbwa, mtu alievolve, wabishane kule. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi katika elimu, na Mheshimiwa Waziri, wasije kwa kushinikiza watu hawa ukabadilisha elimu yetu kuwa elimu ya mikono tu. Elimu ya kwanza ni elimu ya kichwani, alafu mikono inafuata. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Tupo tayari kufanya kazi na nyie.